Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha siku ya leo? Amina. Wangapi hawana furaha? Basi leo natamani tuingie katika kitabu cha Daniel na tutakuwa tu katika kitabu cha Daniel 1. Kitabu cha Daniel 1 ni kama kimetoa summary ya Daniel nzima, kitabu kizima cha Daniel. Lakini pia unapoitazama Daniel 1 ni kana kwamba inazungumza maisha ya Mkristo namna anavyotakiwa kuishi. Kwa hiyo ninaomba Mungu akazungumze pamoja nasi leo tukapate kile ambacho anaweza akazungumza nasi kupitia kitabu cha Daniel 1. Kitabu cha Daniel 1 kinaanza na historia. Daniel anaanza kukutoa historia kwamba ulikuwa ni katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Danieli 1 mstari wa kwanza na mstari wa pili inaonyesha kwamba wakati anatawala Yehoyakimu mwaka wake wa tatu, ndipo Nebukadneza mfalme wa Babeli alihusuru mji wa Yuda. Kuhusuru katika lugha ya Kiingereza wameandika he besieged, aliuzunguka, encircled. Kwa kipindi kile jeshi la majeshi waliokuwa wanapigana walikuwa wanaweza wakaja wakauzunguka mji mzima, na mara kadhaa Yuda imezungukwa na majeshi yaliyokuja kuitawala. Kwa kipindi hiki Nebukadneza amekuja na akaizunguka Yuda, na anakuja kuizunguka Yuda na kuiteka baada ya kuwa amepiga majeshi mawili makubwa, Syria ambao ndio Ashuru pamoja na jeshi la Misri. Hizo ndizo zilikuwa falme kubwa na zilikuwa zina majeshi makubwa. Lakini pamoja na kwamba mfalme wa Misri pamoja na Ashuru walikuwa wameungana kwa pamoja, Babeli aliweza kuwapiga hizi nchi mbili zilizokuwa zimeshirikiana. Na anashuka chini katika mstari wa pili, inasema Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake. Tunapoenda kusoma katika sura hii ya kwanza, Nebukadneza anapoingia, anapowachukua mateka katika mara ya kwanza, kwa sababu alienda mara tatu. Katika mara ya kwanza Danieli pamoja na vijana wengine wakiwepo wale vijana watatu, Azaria, Mishael pamoja na kijana mwingine Hananaya, wote hawa walichukuliwa katika trip ya kwanza kuelekea Babeli. Na vijana hawa tunakuja kuona kwamba walisimama katika imani na hawakuyumbishwa katika imani yao. Na sasa mtu anaweza akaanza kujiuliza ilikuwaje Danieli pamoja na hawa vijana walikuwa ni watu waaminifu. Ukisoma kwenda mbele utakuta ni watu waaminifu. Katika sura za mbele hapo utakuta wanatupwa katika tanuru la moto kwa sababu wamekataa kumwabudu, kuisujudia ile sanamu aliyoitengeneza mfalme Nebukadneza. Lakini tunamwona Danieli pia anaacha kufuata sheria zilizowekwa na wanadamu zinazomkataza asifanye ibada kwa Mungu wake, lakini anaendelea kufanya ibada, na kwa kufanya hilo anatupwa katika tundu la simba. Hatujaona sehemu yoyote ambapo amesema vibaya vijana hawa. Na vijana hawa walikuwa ni vijana wadogo tu wakati wanachukuliwa kwenda nchi ya utumwa, kwenda uhamishoni. Walikuwa wana umri wakati ya miaka 15 mpaka miaka 19 hapo. Kwa hiyo tunaweza tukasema walikuwa ni vijana wa mabalozi.
Wa kipindi hicho. Na sasa wanachukuliwa, wanaingia utumwani, wanaingia katika nchi ya uhamishoni, nchi ya Babeli. Mara nyingi sana jambo baya linapomtokea mtu huwa tunalalamika kwa Mungu na tunajiuliza kwa nini hiki kinatokea kwangu? Na huwa tunamuuliza Mungu maswali magumu. Hata mimi nikiwepo wakati mwingine nimekuwa katika hiyo shida. Lakini ni dhambi kumlalamikia Mungu. Ni dhambi kumlalamikia Mungu. Ukisoma katika Isaya 39 mstari wa 7, Isaya 39 mstari wa 7, tunaona pale Isaya anatoa unabii, anamwambia Hezekia mfalme kwamba wana wako watachukuliwa, watapelekwa utumwani, na wana wako watakuwa matowashi katika jumba la mfalme. Hii ni baada ya Hezekia kuwa amewaonyesha wajumbe wa mfalme wa Babeli vitu vilivyokuwa ndani ya nyumba yake, vilivyokuwa ndani ya hekalu. Ameonyesha dhahabu, ameonyesha mali zote. Na Isaya baada ya kumuuliza kwamba wameona nini katika nyumba yako, itafika wakati wana wako watachukuliwa kwenda utumwani. Pia katika kitabu cha Yeremia, Yeremia naye pia anatabiri kwamba watoto wa Yuda watachukuliwa, watapelekwa utumwani. Kwa hiki kitu kinachotokea hapa ni kitu ambacho Mungu alishawaambia. Na ukiangalia Yeremia alikuwa ni mtu mzima na alikuwa anafahamika Israel, alikuwa anafahamika Yuda. Kwa hiyo inawezekana kabisa Danieli alikuwa anafahamu unabii huu kwamba tutakuja kuchukuliwa na kupelekwa Babeli. Na wanapofika Babeli hawaangalii kwamba Mungu ametuacha, wanaendelea kumshikilia Mungu wao pasipo kurudi nyuma. Kwa hiyo kuna watu waovu waliokuwa Yuda na kuna watu ambao ni wacha Mungu walikuwa Yuda. Lakini kwa sababu Danieli na wenzake waliokuwa wacha Mungu, kwa sababu ya ucha Mungu wao haikuzuia wao kuchukuliwa kupelekwa utumwani. Bado Mungu aliruhusu wacha Mungu wachukuliwe na kupelekwa wapi? Kupelekwa uhamishoni. Japokuwa jambo kubwa lilofanya waende uhamishoni kwa sababu hawakuisikiliza sauti ya Mungu ya onyo ya kufanya ibada kwa Mungu wao. Na badala yake, badala ya kuwa nuru katika ulimwengu, wakawa wanalitia giza na kulichafua jina la Bwana, kama Ezekiel inavyosema kwamba wamelinajisi jina la nani? Jina la Bwana. Kwa hiyo mambo yanapotokea mabaya katika maisha yetu, hiki ni kitu ambacho natamani tuondoke nacho. Kinapotokea kitu kibaya katika maisha yako, Mungu ameruhusu hicho kitu kitokee kwa ajili ya kusudi jema. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi hatupendi hili, lakini jambo lolote linalotokea katika maisha yako, jua kwamba Mungu ameamua litokee katika maisha yako kwa sababu ya kusudi gani? Ya kusudi jema. Soma katika Warumi 8 mstari wa 28. Warumi 8 mstari wa 28. Kwa maana katika mambo yote, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii fungu alisema kwamba Mungu wakati wote anakupitisha katika mambo mema, lakini anasema katika mambo yote yanayotokea. Sasa mambo yote yanayotokea, kuna mazuri, kuna mabaya. Hayo yote yanaitwa mambo yote, na hayo yote yanapotokea Mungu huruhusu yatokee kwa ajili ya kusudi jema. Lakini si kwa kila mtu. Ni kusudi jema kwa wale wanaompenda nani? Kwa wale wanaompenda Mungu, si kusudi jema kwa kila mtu. Japokuwa Mungu anataka kila mtu aokolewe, lakini kwa wale ambao hawatamshikilia Mungu, na kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake na imani ya Yesu. Hiyo ndio maana ya kumpenda nani? Kumpenda Mungu. Ikiwa hautampenda Mungu, lile kusudi jema halitatokea. Danieli na wenzake kwa kutambua hili, Wanapoingia katika mji wa Babeli wanaendelea kumshikilia Mungu wao na wala hawakuyumbishwa na kitu chochote. Kwa hiyo niombe kwa sasa hivi, kuna sehemu ulimlalamikia Mungu, kuna wakati ulimlaumu Mungu. Kusoma Zaburi 119 mstari wa 2 nasema uniondolee laumu. Wakolosai 1 mstari wa 22 nasema katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Wathesalonike 5 mstari wa 23 nasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa ninyi, nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomkosea Mungu tunarudi katika mapito ya zamani. Kama umerudi katika mapito ya zamani, kuna mambo ulikuwa zamani unayachukia, lakini sasa hivi umeona sio issue tena, umeendelea kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akawaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele za mfalme. Kuna kitu kimoja nakiona hapa kwamba hata watu wa duniani, hata watu wasiomfahamu Mungu wanawatafuta watu ambao wako smart. Mfalme Nebukadneza amewachagua, anamwambia huyu Ashpenaz, anamwambia nitafutie watu ambao wametoka katika koo za kifalme. Na Hezekia mfalme aliambiwa na Isaya kwamba wana wako watachukuliwa, yani katika uzao wa nani? Wa kifalme watachukuliwa. Wataenda wapi? Wataenda wapi? Wataenda utumwani, wataenda Babeli. Anatafuta watu ambao wana uwezo, watu ambao wako tayari kujifunza, watu ambao wana uwezo kufundishika, watu ambao wako tayari kujifunza. Hili ni kwa ajili yetu sana sana vijana. Zinapokuja nafasi huwa wanatafuta watu ambao wako tayari kujifunza. Si kila mtu tu ambaye huwa anatafutwa. Mtu ambaye anaonekana yuko tayari kujifunza, mtu ambaye anapenda elimu, hao ndio watu ambao huwa wanapewa. Na elimu, mtu mwingine anaweza akaelewa vibaya hapa. Elimu si elimu tu ya darasani. Wana wa Israeli walikuwa wana elimu yao. Mtoto alikuwa anawekwa karibu na mtu ambaye amefanya kitu kikubwa, mtu ambaye ana maarifa makubwa, anawekwa kwake, anakaa naye kwa muda hata miaka 12, anajifunza kazi za mikono, anajifunza kile kitu anachokifanya yule mtu. Na baada ya miaka 12 huyu kijana anakuwa yuko vizuri katika hiyo sekta. Leo wazazi tunafanya nini? Wazazi tunawapeleka watoto kwenye shule, afu wakirudi nyumbani tunawaacha wanacheza. Lakini Mungu kupitia Jews Wayahudi alionyesha namna ambayo tunaweza kuwalea vijana na kuwafanya vijana wawe watu wa maana. Kuna kitu kanisani kinaitwa mentorship, unasihi. Unasihi kanisani haifanyiki kabisa. Mimi mzee Msele anaweza akawa anamwangalia mtoto wa Mdingi anapotea, lakini anamwangalia tu, hataki kusema chochote. Mzee Mkama na yeye anadili tu na mwanae. Mzee Mkama unakuta labda una mtoto wa kike, mzee Msele ana mtoto wa kiume. Kuna siku hao wataoana. Unapomwacha mzee Mkama adili na mtoto wake peke yake, kuna siku mtakuja kuunganishwa, huenda mtakuja kuunganishwa. Na kwa namna yoyote ile tunategemeana katika hii dunia.
Anapofanikiwa Kapere, najua na mimi kuna kitu nitafanikiwa, hata kama Kapere hatanipa pesa. Lakini tu ile Kapere kuwa amesimama yeye kama yeye, anaweza akatokea mtu nikamwelekeza tunaenda kwa Kapere atakusaidia hiki na hiki. Kapere anaweza akaleta sadaka kanisani, Kapere anaweza akatoa mchango wake kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu na kanisa la Mungu likaenda na jengo la Mungu tukalimaliza. Lakini tunapokuwa wabinafsi, mtoto wako ni wa kwako, dili naye wewe mwenyewe. Na saa nyingine tumekosea zaidi, tunawasifia watu wanapofanya vitu vibaya. Yaani badala ya kusifia wanapofanya vizuri, mtoto wa mtu anapopita hapa siku hiyo amepiga kitu cha ovyo, ndio utasikia vijana wanasema kumbe una mguu wa bia hivi. Ha? Kumbe ukiweka nywele hivi unapendeza. Kinachosifiwa siku zote huwa kinakuzwa. Sisi tunaelewana? Kinacholeta attention kwa watu huwa kinafanyaje? Kinakuzwa. Ndio maana mabinti wanaovaa nguo fupi hawaachi kuvaa nguo fupi, kwa sababu akipita katika vijiwe vya vijana wanampigia miluzi, kwa sababu hiki kitu kinafanyaje? Kinaleta attention. Lakini mdada anayevaa vizuri akipita, nobody cares. Watu wanaendelea tu na business zao. Ambacho kinapigiwa kelele kinakuzwa. Na sasa hivi watu wanapigia kelele mambo ya homosexuality, mambo ya jinsi, inapigiwa kelele sana. Kitu kinapopigiwa kelele sana, huwa hiyo kelele inazoeleka katika kichwa na baadaye unakiona kwamba ni kitu cha nini? Cha kawaida. The same applies. Unapoonywa sana, ukashupaza shingo yako, hicho kitu utakiona ni cha kawaida. Sehemu ya pili inaonyesha kwamba inaonyesha ukarimu wa mfalme wa Babeli. Na kuna kitu cha kujifunza kwa mfalme wa Babeli. Ukiwachukua watu wakaja nyumbani kwako hivi unawafanyiaje? Watu wanapokuja nyumbani kwako unawafanyiaje? Okay, anapokuja mtoto wa ndugu yako nyumbani kwako, anapokuja mfanyakazi nyumbani kwako, unamfanyiaje? Unamchukuliaje? Unamtreat kwa namna gani? Unamchukulia kama ni mfanyakazi? Unafanya kama wale wenzetu, unampatia meza ya kwake peke yake wakati wa kula, lakini ndiye aliyeandaa chakula. Mfalme Nebukadneza hapa ni mfalme wa Babeli, tunasema ni mataifa. Lakini mataifa huyu kuna sehemu Mungu amesema huyu ni nani? Ni mtumishi wangu. Na kweli ni mtumishi wangu. Inawezekana mimi na wewe tusiitwe watumishi wa Mungu, lakini Babeli ameitwa ni mtumishi wake. Kuna kitu cha kujifunza kwa Nebukadneza hapa. Nebukadneza anatoa msosi wa nguvu kwa ajili ya vijana ambao amewachukua mateka. Tena ukisoma vizuri ni menyu ambayo alienda akaichagua yeye mwenyewe, akasema nataka menyu 1, 2, 3 apewe nani? Tukienda hapo mbele unamwona Daniel anakuja kumuomba Ashpenaz, huyu mkuu wa matoashi. Huyu ni kama chief of staff pale ikulu. Yeye ndo ambaye anadili na watu wote ambao wako katika ikulu. Anakwenda kumuomba kwamba asimpatie hiki chakula. Daniel anaomba kwamba hiki chakula kweli ni kizuri, lakini kwa imani yetu hatuwezi, tutajitia unajisi tukila hiki chakula. Nilikuwa tunataka tuone hicho. Tunawachukuliaje watu wanaokuja majumbani kwetu? Sasa naenda kwenye sehemu ya kwanza wapo hamisho, wapo barabarani, wametekwa, wamechukuliwa mateka. Sehemu ya pili ndio hiyo tumekwisha kuiongelea. Sehemu ya tatu ndio ukubwa zaidi, mstari wa 6 mpaka mstari wa 16. Hii ni sehemu ya ukinzani. Hapa ndipo Danieli anaenda kuomba wasile kile chakula, na maelezo yamekuwa mengi, debate imekuwa kubwa hapo pamoja na Ashpenaz, hadi baadaye anabidi aje kuongea na Melza ambaye ameteuliwa na Ashpenaz. Kama Nebukadneza alivyomteua Ashpenaz kuwa mkuu wa matoashi wote, Ashpenaz naye pia alimchagua mtu anaitwa Melza. Kwenye Biblia zetu za Kiswahili haionyeshi Melza, inamuonyesha tu mtumishi. Kwa kuna mtumishi mwingine ambaye ameteuliwa na Ashpenaz. Sasa huyu anakuja na yeye pia kuonwa na Danieli akimwomba kwamba awapatie chakula tofauti, na anamwambia tupatie kipimo cha siku 10. Alafu kama itakuwa tofauti utafanya kama ambavyo itakupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Babeli ni wajanja.
Na ni wajanja kama dunia ya leo ilivyo. Vijana mdogo unaweza ukamkuza vizuri nyumbani kwako, ukimwacha akaenda chuo kwa miaka ile mitatu, anarudi nyumbani amekuwa kitu tofauti. Lakini hii haikutokea kwa Daniel, haikutokea kwa Azaria, hii haikutokea kwa Hanania, wala haikutokea kwa Mishael. Hii inatuonyesha nini? Hii inatuonyesha ushahidi kwamba walipokuwa nyumbani kwao kuna mafunzo walioyapitia. Inaonyesha kwamba wazazi hawakukaa idle. Inaonyesha kwamba wazazi walifanya kazi ya kuwafundisha hawa watoto. Na ndio maana hata walipokuwa mbali na wazazi wao waliweza kusimama katika kile ambacho wazazi wao walikuwa wamekiweka ndani ya mioyo ya watoto wao. Natamani tukamwangalie mtu mwingine kwenye point hiyo. Kuna kijana mmoja mjakazi wa Naaman. Ameelezewa katika kile kitabu cha Wafalme na Manabii. Huyu binti Mama White ana comment, anasema kwamba wazazi wake wakati wanamfundisha hawakujua ni kitu gani ambacho angekuja kukutana nacho siku za mbele. Lakini kwa sababu walimfundisha, kile kitu alichoweka ndani yake kilikuja kufanya kazi alipokuwa mbali na wazazi wake. Kuna fungu moja Paulo ameandika, anasema sionei haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu unaoleta nini? Unaoleta wokovu. Lakini hawa jamaa walijua kwamba Mungu wetu hafungwi katika kifungo chochote wala hachukuliwi mateka. Walijua kwamba Mungu ni Mungu mwenye nguvu asiyezuiliwa kwa mipaka. Kwa hiyo wakaendelea kumshikilia Mungu na wala hawakuona aibu kumwabudu Mungu wao na kumtangaza. Huyu binti anasema tuna Mungu wetu, tunaye nabii anaitwa Elisha kule kwetu. Hii anaonyesha imani bado alionayo kwa nani? Kwa Mungu, na wala hakuogopa kwamba akienda na asipone. Alikuwa na imani 100% kwamba Naaman akienda kule kwa Elisha atapona. Na pia Danieli hapa wanasema kwamba hiki chakula si sahihi kwetu, tunaomba utupatie chakula hiki na hiki. Na kuna kitu cha kujifunza hapa. Mara nyingi huwa tunapenda saa nyingine kuwa na argument ambazo hazina maana. Yaani hawakwenda kwambia vyakula vyenu hivi ni dhambi, vyakula vyenu ni najis. Alienda akamwambia kwa vyakula hivi sisi tukila kulingana na imani yetu vinatutia unajisi. Alafu akamwambia tunaomba sisi watumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona attitude ya kujishusha hapa? Si ninaeleweka pale? Mnaona attitude ya kujishusha? Wakati mwingine ni kweli unataka haki yako, lakini namna unavyoidai inamfanya hata huyu ambaye unamwambia akutendee haki akose moyo wa kukufanyia. Sasa huyu Ashpenaz amemchagua mtu mwingine, Melza. Melza ni mdogo kwa Ashpenaz, na hawa wa Daniel na wenzake wanaandaliwa kusimama mbele ya mfalme. Kwa hiyo wangeweza kwenda kibabe tu, bwana, hiki chakula si hatutaki, sababu hata hivyo ni mdogo. Lakini wakaenda akamwambia sisi watumishi wako. Hiyo ni roho ya kujishusha. Hiyo ni roho ya kujishusha. Lakini tunaona kwamba alipata kibali machoni, Daniel anapata kibali machoni pa Ashpenaz. Kwa nini apate kibali machoni pa Ashpenaz? Mimi ninapoitazama naona kuna namna Daniel alikuwa anaishi ambayo ilimfurahisha nani? Ashpenaz. Kuna namna alikuwa anajiconduct katika vile vitu alivyokuwa anaelekezwa, alikuwa anafuata taratibu za pale ikulu. Ashpenaz akampenda nani? Akampenda Daniel. Na kama mtu amekuelewa, amekupenda kwa vile unavyofanya, inakuwa ni rahisi hata kukufanyia kile ambacho unataka kufanyia. Awe iwe kwa Bwana yote, tufanye kama tunafanya kwa Bwana wetu wa wapi? Wa mbinguni. Na msabato anatakiwa awe kama nani? Kama Yusufu. Yusufu alipiga kazi hadi yule Misri Potifa akaamua kumweka juu ya nyumba yake yote. Yaani hata mke wake alikuwa hafanyi kitu mule ndani. Yusufu ndo anayeamua leo chakula hiki, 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 vyote vilikuwa chini ya nani? Vilikuwa chini ya Yusufu. Vijana pamoja na watu wote. Mungu anataka sisi tuwe nuru ya ulimwengu.
Na kuwa nuru ya ulimwengu sio kusimama tu na kuwaambia watu neno la Mungu. Kuwa nuru ya ulimwengu pia ni katika kazi zetu. Unafanya kazi kiasi gani? Kwa uweledi kiasi gani? Unafanya kwa nguvu zako zote katika kazi ambazo unapewa hata za kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninaona kuna jaribu kubwa kwa vijana. Hii menu ilikuwa iko poa ambayo waliambiwa wawe wanakula. Yaani ni chakula kinachotoka kwa meza ya nani? Ya mfalme. Yaani inachomaanisha ni kwamba anachokula Mama Samia na mimi. Sasa wewe jifikirie leo unaalikwa Ikulu alafu unakataa kula chakula cha mheshimiwa kwa sababu ya imani yako. Yaani hapa ndipo wengi watu tunapigwa nini? Alafu wangeweza tu kusema hiki ni kipindi cha mafunzo cha miaka mingapi? Hii miaka mitatu acha tu nile. Nikimaliza hii miaka mitatu nitarudi katika nini? Katika imani yangu. Na wanachuo wengi hata mimi nimesoma nao, waliofika chuoni walipoteza identity yao. Walijikataa. Kwa wakati wengine tunaomba tusifanye mtihani siku ya Sabato, wao walikuwa wanafanya, na wala wengine walikuwa hata hawajulikani kama ni wa Sabato. Unakuja baadaye kujua kwamba huyu ana ushirika katika kanisa la kwetu tunalosali. Unashangaa. Sasa dunia hii ni kama Babeli. Dunia ina mambo mazuri ambayo yanatuvutia, yanatuvutia macho, yanatuvutia kuyafanya. Lakini kama mambo hayo yatatuletea unajisi sisi kwa Mungu wetu, kama ambayo ni mambo ambayo Mungu amesema hapana, haya mambo tunapaswa kujitenga nayo. Mungu atusaidie. Dunia inapotutazama, dunia inapotuonyesha mambo mazuri, kama Daniel na wenzake wanaonyesha chakula kizuri, wanaonyesha warembo wazuri, wanaonyeshwa mziki mzuri. Hapa ni Babeli, kaa hapa, ishi, furahi, hakuna issue hapa. Lakini hakuna anayekwambia mkumbuke Mungu wako, hakuna anayekwambia piga magoti uombe. Hapo uko Babeli na kuna hatihati ya kupotea. Lakini Daniel na wenzake walifanya nini? Ni nini kiliwafanya waendelee kusimama? Mstari wa 8. Ni nini kiliwafanya waendelee kusimama pamoja na vishawishi vyote hivyo? Mstari wa 8 inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Danieli aliazimu wapi? Moyoni mwake. Na kuna baadhi ya commentators hawajasema hilo, wamesema haijulikani vizuri. Lakini tufikirie kwamba Danieli na wenzake walifanywa kuwa matoashi. Kwa kuna kitu walikipoteza. Pamoja na kupoteza kitu katika miili yao, bado walijijua kwamba wao ni watoto wa nani? Walijua bado wao ni watoto wa Mungu. Japokuwa walitengwa mbali na wazazi wao, japokuwa walitengwa na nchi yao na hekalu lao, bado walijijua kwamba wao ni watoto wa Mungu aliye wapi? Aliye mbinguni. Na walijua ya kwamba ipo sherehe moja kubwa ambayo inawasubiri. Hawakutaka kushiriki katika sherehe za kidunia ambazo zitawakosanisha na Mungu, kwa sababu kuna sherehe moja ya mwana kondoo wa Mungu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wote ambao watamchagua Mungu. Katika Ufunuo 19 mstari wa 19 inasema, heri yule ambaye ataingia katika sherehe ya nani? Ya mwana kondoo wa Mungu. Ninawaalika wote tuachane na sherehe zingine zote hizi ambazo zinafurahisha macho. Tuachane na vitu vyote ambavyo ni vya starehe ya muda kitambo, lakini vinatutenganisha na uso wa Mungu. Tukamwangalie Kristo peke yake, kwa sababu ipo sherehe kubwa kuliko sherehe zote, sherehe ya mwana kondoo wa Mungu.